Mjumbe wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Mheshimiwa Dr. Zakia Mohamed Abubakar, amewaelekeza watendaji ngazi ya mkoa kusimamia vyema majukumu yao ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Mheshimiwa Dr. Zakia ametoa maelekezo hayo ya tume hii leo Januari 18, 2025 katika ukumbi wa Benki Kuu ya Tanzania mjini Mtwara, wakati akifunga mafunzo ya siku mbili kwa watendaji ngazi ya mkoa.
Mafunzo haya yalilenga kuwajengea uwezo na uelewa wa majukumu mlionayo kwa nyadhifa zenu mlizoteuliwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Hivyo mnapaswa kutambua uzito na umuhimu wa zoezi hili la kitaifa, na kwamba baada ya nyinyi kufundishwa na kuelekezwa ipasavyo katika mafunzo haya, elimu na ujuzi mliopata vitawasaidia kutekeleza kwa nadharia na vitendo yale yote mliyofundishwa. Aidha, mnapaswa kutekeleza majukumu mliopewa kwa kuzingatia Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, na kanuni zilizotungwa chini ya vipengele vya sheria hiyo vinavyohusu uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura.
Mkoani Lindi nako mafunzo yamekamilika na kufungwa na mjumbe wa tume, Jaji wa Mahakama Kuu Mheshimiwa Asina Omari, ambaye ametumia fursa hii kuwakumbusha watendaji ngazi ya mkoa huo wa Lindi.
Mfuatilie kwa karibu zoezi hili na kushiriki kikamilifu ili kuhakikisha linafanikiwa. Mnasisitizwa kuwa makini katika kila eneo la usambazaji na utunzaji wa vifaa, mafunzo yote na muda sahihi wa ufungaji na ufunguaji na ufungaji wa vituo vya kuandikisha wapiga kura. Aidha, ni vyema kuwasisitiza watendaji walio chini yenu kuzingatia matumizi ya lugha nzuri pamoja na kufanya kazi vituoni muda wote, hata kama hakuna waombaji wanaojitokeza. Vile vile, wakati wa uboreshaji wa daftari, mawakala wa vyama vya siasa wataruhusiwa kuwepo katika vituo vya kuandikisha wapiga kura, hivyo wapewe ushirikiano.
Halmashauri tatu za wilaya ya Madaba na Namtumbo na Tunduru zilizopo mkoani Ruvuma ni miongoni mwa halmashauri zinazojiandaa na uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura mzunguko wa 10. Mjumbe wa Tume Huru Mheshimiwa Magdalena Rwebangira akatoa wito.
Ikumbukwe kwamba maelekezo yote mliyopewa ni zana za kuwawezesha kutekeleza kwa ufanisi majukumu yenu. Mnahimizwa kuwahamasisha wananchi wenye sifa ili wajitokeze kujiandikisha na kupata haki yao ya kikatiba itakayowawezesha kushiriki katika kuchagua viongozi wao. Aidha, ni matarajio ya tume kuwa mara baada ya zoezi hili kukamilika, watu watakaokuwa wamepatiwa kadi watakuwa ni wapiga kura halali.
Mwenyekiti wa mafunzo George Mbogo akatoa mrejesho wa mafunzo na kuihakikishia tume kuwa wapo tayari kwa uboreshaji.
Tulifundishwa jinsi ya uandikishaji na vifaa vya BVR kits. Hii zoezi lilikuwa refu kidogo, tulianza nalo jana, lakini tunaamini ndio zoezi lenyewe lilipo hapo. Kwa wakufunzi walipata muda mrefu wa kutuelekeza hasa kwenye BVR kits, na imani washiriki wote wamebobea kwenye eneo hilo, ili nasi tutapoenda kutoa mafunzo kwa maaro kata tutakuwa tumeiva, na tukuhakikishie tu kwamba Mheshimiwa mgeni rasmi kwamba watu wote ambao walishiriki toka jana mpaka leo wameelewa mada zote na hasa hilo la BVR kits.
Baadhi ya washiriki wa mafunzo wakaeleza namna walivyojipanga kwa uboreshaji.
Wananchi wa halmashauri ya mji Newala, naitwa Sofia Makungu, ni afisa mwandikishaji wa zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Zoezi la uboreshaji kwa halmashauri ya mji Newala, jimbo la Newala mjini, litaanza rasmi tarehe 28 mwezi wa kwanza hadi tarehe 3 mwezi wa pili 2025. Zoezi letu ni la muda wa siku 7, ni muda mfupi. Tunatoa wito kujitokeza kwa wakati, hasa siku zile za mwanzo.
Watu wajitokeze kwa wakati ili waweze kukamilisha jukumu lao na kwenda kushughulika na shughuli zingine za maendeleo.
Washiriki wa mafunzo haya ni pamoja na mratibu wa uandikishaji wa mkoa, maafisa waandikishaji, maafisa waandikishaji wasaidizi ngazi ya jimbo, maafisa uchaguzi, maafisa ugavi na maafisa tehama wa halmashauri za mikoa ya Mtwara na Lindi, pamoja na halmashauri ya wilaya za Madaba na Namtumbo na Tunduru mkoani Ruvuma. Uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa mikoa hii ya Mtwara, Lindi na halmashauri tatu za Madaba na Namtumbo na Tunduru mkoani Ruvuma utafanyika kuanzia Januari 28 hadi Februari 3, 2025, siku 7 kwa kila kituo. Kumbuka, kujiandikisha kwa mpiga kura ni msingi wa uchaguzi bora. Kutoka hapa Mtwara, mimi ni Shafiru Makosa wa Uchaguzi TV.